Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Inshallah kwa zile dakika 15 zimebakia leo tunazungumza kuhusu kipengele cha ibada, kwa sababu kabla ya kuacha ibada ni kipengele kizito sana. Tulisema kwamba ibada, Ibn Taymiyyah rahimahullah aliweka katika maneno mazuri sana, anasema ismu jami'i likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali, kwamba yani ibada ni jambo lolote lile, ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia, ikiwa ni maneno au vitendo vya dhahiri na siri. Yani hiyo ndiyo ibada. Yani tunazungumza kwamba ukishaletea ibada maana yake kufurahi, kukasirika, kupata, kukosa, kuitwa, yani kuumwa, sherehe, yote ni ibada kwa Muislamu. Sasa maana yake wewe wakati ulikuwa ni ibada, wewe inabidi sasa wewe uendelee ujue kwamba kila kitu unachokifanya ni kwa ajili, utakifanya kwa ajili yani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Tauba aya 111, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanya nini? Amenunua kwa waumini. Alinunua nini? Nafsi zao na nini? Na mali zao, kwa kuwa wao watapata pepo. Yani maana yake sasa, kwa hiyo inakwambia kwamba kila kitu kwa ni jihad na kwa kupigana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechukua nini? Kununuliwa. Una mali zako wewe na mali zako ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Una watoto wewe na watoto ni mali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unachokipata au unacho umepewa au kunyimwa, vyote ni miliki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ole wako unapovitumia, uvitumie ujue kwamba ni nini? Ni ibada. Ndio hata ilikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hata ikiwa na mbegu unaweka katika kizazi unapata sadaka, yani unaandikiwa nini? Thawabu. Sahaba mmoja akatoka, Rasulullah, hata mimi nilikuwa natekeleza shahawa zangu napata sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu hivi, akamwambia bana, wewe unaonaje kwamba ukiziweka na ambapo nafasi ambapo ni haramu Mwenyezi Mungu atakuadhibu au utaandikiwa na hii dhambi? Akasema ndio. Akasema ni vile vile na unapotumia kwa njia Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Sasa kuna nyingine sharuti nyingine tena, ikiwa ni ya kwanza ya hiyo ndio ndio ikhlasu lillah. Ya pili sasa Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa kweli kwa mnavyotamka kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni, fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Yani kumfuata Mwenyezi Mungu, yani kumfuata mtume, Mwenyezi Mungu atakupenda. Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupenda. Wa yaghfir lakum, kisha atakusamehe madhambi. Umeona bwana? Yani ukishafuata mtume, yani Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupenda kisha atakusamehe. Ndio inakuja katika hadithi nyingine al-Qudsi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika mja hakuna kitu ambacho atakikurubisha kwacho mimi ninachokipenda zaidi isipokuwa yale niliyofaradhisha kwake, na mja ataendelea kufanya sunna mpaka mimi nimpende. Yani unaona inavyoenda. Namba moja, yani wewe kwanza maamrisho ya Mwenyezi Mungu unakamatana nayo. Ukiwa unakamatana nayo, yani Mwenyezi Mungu amekuamrisha na amekukataza, kisha sasa njia ya kuvifanya vipi ni sunna. Bi Aisha radhiallahu anha, mama yetu, alisema kwamba watu walipokuja kumuuliza yani tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema nini? Kana khuluquhu alquran, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake ilikuwa ni Qur'ani. Maana yake sasa ibada yote unayoifanya Mtume alifanya. Sasa tunakuja mfano tumezungumza, kuna vitu vimekuja sisi Waislamu siku hizi tunachukua kwa watu wasio wa Waislamu, kitchen party, sijui baby shower, sijui anniversary, sijui nani bonane, sijui mambo mengi, sababu tunachukua takataka nyingi sana tumezijaza katika nini? Katika imani. Sasa hii ufahamu ya kwamba ikiwa wewe Mwenyezi Mungu kanunua nafsi yako na mali yako, fahamu ya kwamba wewe utahesabiwa kila kitu chochote kile, na ilikuwa haipaswi wewe kufanya kitu chochote kile na unajua kama ni ibada, isipokuwa utakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utakifanya kama vile Mtume alivyoamrisha. Sasa unaweza kusema bana, sasa mimi nataka kufurahi bana, mimi nimepata mtoto, nataka kufurahi. Kiwa nataka kufurahi, Mwenyezi Mungu kaweka hakika, kaweka nini? Kaweka hakika. Sasa hiyo hakika ni furaha ya nini? Ya mtoto, kisha unatoa na sadaka. Yani sherehe ya Muislamu huwa kila siku imeunganishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio hapo unafanya tauhidi sasa. Lakini ikiwa kwamba wewe dunia unaichukua unakwenda kidunia pa pa, yani haujali Mwenyezi Mungu anazungumza, alafu unakuja kwenye dini unasema unafanya kama alivyokuambia, maana yake wewe ni nusu huku na nusu kule, nusu huku na nusu kule, nusu huku na nusu kule. Hiyo sio tauhidi. Tauhidi unasema ni kumpwekesha, maana yake vitu vyote unafanya kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe wako kwenye ibada, kitchen party sijui nini, Mwenyezi Mungu ameshakuwekea pako khutba na pako sijui kutangaza sijui nani walima, hiyo ni sherehe tosheka. Sherehe zingine zimekuja mkia Eid al-Fitr, Eid al-Adha, hizo ni sherehe zimetosheka. Au mengine kwenda kuchukua kwa watu makafiri, ujue ya kwamba ikiwa wewe utakwenda kuchukua huko, wewe itakuletea ni matatizo, ujue kwamba sio hivyo unavyotekeleza nini, tauhid. Umesema kunawezekana watu wakafanya vitu ambavyo haviko kinyume na misingi ya Kiislamu. Hivyo ni katika vitu tunaitaka ni mubahi, yani vitu vimeruhusiwa, hiyo unaweza kwenda. Lakini vitu vikija ambavyo ni mila ya watu wengine, ikija watu wanasema kafiri wamefanya, au kwao kunakuta kuna utamaduni fulani wa kiibada ibada, wewe unaparamia paramia tu, basi ujue kwamba hapo sasa wewe umpokeshe mwenye sio tauhidi, kwa sababu tauhidi ni kwamba wewe lazima vyote uvitekeleze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama tumevyoona Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, hakika Mwenyezi Mungu kanunua katika kutoka kwa waaminifu nini? Nafsi zao na mali zao, maana yake maisha yote. Na hiyo unasema inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na kujitolea kwangu, wa mahyaya, nani na kuishi kwangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. Hivyo ndio unapaswa kuishi. Sasa na pia tena unapaswa kuwa na kukinai. So unasema ukikinaika ndio inakuwa takwa, ndio inakuwa nini? Takwa. Takwa haiwezi kuwa bila kama hujakinaika na yale Mwenyezi Mungu alimteremsha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale Mwenyezi Mtume alikuja nayo unatosheka kwayo. Kama ukutosheka kwayo, sasa hii inakuwa njawa takwa, kwa sababu Ali radhiallahu anhu alitufahamisha maana ya takwa ni nini. Alisema at-taqwa al-khawf bil-jalil, kwanza ni kumuogopa Mwenyezi Mungu, kuogopa mambo mabaya utakayofanya, unakuogopa na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu atakapokuhesabia. Sasa ile hisabu unaiogopa, unaogopa adhabu yake, na unatarajia nani kwa Mwenyezi Mungu akupe nani huruma zake, unaogopa adhabu yake na unatarajia huruma zake. Hiyo ndio ya kwanza, al-khawf bil-jalil. Ya pili nakwambia wal amru bitanzil, yani kufuatisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuatisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuatisha tena maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu anakwambia na tatu wal amru bitanzil waridha bilqalil, na kukinaika na vidogo vidogo ambavyo unavyo Mwenyezi Mungu anakuridhia ni bora kuliko mengi ambayo utakuwa na kukokota nini hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, wal istidadu yawm ar-rahil, na kujiandalia siku ya kuondoka kwako wewe hii dunia, siku ya yaani kifo. Kila siku unakuwa ni mtu ambaye umejiandalia kifo. Ukiamka asubuhi haungojei jioni, na ukishinda jioni haungojei asubuhi. Hiyo sasa ndio unakuwa umeishi kitauhidi. Ndio Mwenyezi Mungu anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu nyinyi wote, yani wewe wote, sio kwamba nusu ufanye hivi ufanye kama vile nani John anavyotaka, alafu hii nusu ufanye kama mtu hii nusu tena ufanye kama nini. Hapana, unakwenda wewe wote. Hii ndio katika kumpokesha Mwenyezi Mungu nini katika ibada. Na ama ukiwa umetoka katika ibada ukaleta vitu vingine, sasa ujue kwamba kuna ya ima vitu ya ima mtume akufikisha au ya ima mtume alikuwa hakijui, sasa kimetimia kwa ajili yake, umekiweka ndani ya dini. Sasa ndio maana ujitahidi katika, ndugu yangu Muislamu, kubakia katika tauhidi kwa kufanya kwa ufupi tu ala nahusiana nafsi yangu na yako, nia nia nia.
Uwe na nia kila kitu unachokifanya. Ukitoa pesa nia, kusaidia wazazi nia, kumsaidia mke wako nia, kumhudumia mume wako nia, kumfurahisha mke wako nia, kwenda kumtembelea jamaa yako nia, kwa sababu nia ndiyo sababu au sharti ya nini ya ibada zetu kulipwa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutalipwa kutokana na vitendo vyetu. Na mke, ndugu zangu Muislamu, kumbuka hiyo hadithi usisahau ya Umar, anasema kwamba hakika vitendo ni kwa ulipo kutokana na nini, kulingana na nini? Na nia. Hiyo kumbuka uweke. Sasa uwe na nia. Pili, unapofanya nia uifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, ujikinge na ria, ujikinge na kujionyesha. Sasa na ria tumesema ina makundi matatu ndugu yangu Muislamu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo umeanza hiyo ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, kisha ria ikaja. Basi hii ibada inakubaliwa, lakini hii fasi ya ria ndio itakuwa inatolewa kutokana na wanachuoni walivyozungumza. Kikundi cha pili ni mtu ameanza ria kisha baadaye anakumbuka karudi kwa Mungu, ibada hii haikubaliwi. Ya tatu ni kikundi cha tatu kipi? Ni wakati tumeanza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ria, vyote kwa pamoja, na ibada hii haikubaliwi. Sasa maana yake, ndugu yangu Muislamu, dada yangu Muislamu, unapofanya kitendo kwanza hakikisha kabla ya kukianza uko na nia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ni kitendo cha roho, nia sio kitendo cha ulimi. Na kukumalizia, ndugu yangu Muislamu, usiwe mja wa mtu yoyote yule, maana yake usitawaliwe na kitu chochote kile isipokuwa utawaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usimfanye mtu mwingine kuwa ni Mola wako, au maana yake usimfanye mtu mwingine kuwa yeye ndio mtiifu kuliko kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ni hadithi moja ambayo ni sahihi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu man kunna fihi wajadu halawatu al-iman, ambao ni sifa tatu zikiwa ziko kwa mja basi ataweza kuonja ile utamu wa imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake anawapenda zaidi ya kila chochote kile. Yani ndio ya kwanza hapo, ndio utauonja utamu wa nini? Utamu wa imani. Na hiyo haiwezi kutekeleza isipokuwa wewe ibada zote uzifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlasu lillah, na alafu tena na ibada zote uzifanye mutabaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nikimalizia hapo, nikimwomba Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe pengine nimekosea pote, nikiwa nimesema mambo yalikuwa ya haki, basi hayo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yale yote ninayotamka ambayo ni makosa, basi hayo ni kwangu, na naomba Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe madhambi yangu na sisi wote pia inshallah. Ikiwa kuna maswali au kuna mwenye anaweza kutaka kuweka comment, barakallahu fikum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, line ziko wazi, nafikiri watu wote wako kwenye line ziko wazi, line zao ziko wazi. Ule ana maswali inshallah anakaribishwa wakati huu. Karibuni.
Hawana maswali sio?
Naona hivi maswali watu wamefahamu labda.
Kama hawana maswali nitawauliza.
Haya, karibu, wanasikia.
Kwa sababu ikiwa maana yake wamefahamu na ndio nauliza, na mimi nauliza jamani, nauliza ibada ni kitu gani?
Ndio.
Ibada, tunapozungumza ibada ni kitu gani? Yani siku haya ndio naomba wajibu.
Nijibu. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kaifa alhali sheikhana?
Alhamdulillah ya sheikhuna, barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Ya marhaba. Karibu tena bwana, karibu sana.
Wa iyyakum ya sheikh. Okay, ibada kama jinsi wewe umesema, umetufahamisha kwamba Sheikhuna al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema ya kwamba ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal-a'mali wal-af'ali al-dhahirah wal-batina.
Ndio.
Ni jina ambalo linakusanya kila kitu ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni vitendo au ni maneno, sawa sawa, ikiwa mwanadamu anavitenda vitendo hivyo hadharani au akiwa yuko peke yake.
Ndio. Ndio.
Hii ndio maana ya ibada.
Ndio. Barakallahu fikum. Sasa
Wa iyyakum.
swala la pili sasa, ibada kusudi nani ambayo tunasema kwamba pako nani hivyo vipengele au nani nguzo za ibada. Maana tunasema ibada ya kwanza tunajua ni maabudi, hiyo kila mtu anaijua. Ya pili ni nini?
Naam, naam.
Ya pili ni sawa. Ya tatu katika ya tatu na ya nne.
Naam, unataka ya tatu na ya nne.
Ndio, insha Allah.
Na wachana nafasi na wengine Sheikh. Mimi naingia darasani kudarasisha inshallah.
Barakallahu fik.
Wa iyyakum.
Inshallah tunaomba jazakallahu khair. Sheikh. Ngargari.
Naam Sheikh.
Mbona ni watu kwanza na kinani wako kwenye line yako umeona na sio wazungumzi.
Wewe unataka utaje majina watu nini? Wapo watu wapo wakusikiliza Sheikh.
Sisi tunazungumza sasa inabidi wakuniulize mimi inabidi niwaulize.
Wanakusikiliza. Wamefahamu, na wengine ndio bado wanahudhuria leo, ndio mara ya kwanza sijui. Sasa ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu Almasu yuko hapa. Tunashukuru sana Sheikh Karorero, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri nyingi sana kabisa. Darasa lako linafahamika tauhidi kabisa hiyo.
Siku yote njema. Barakallahu fika Sheikh mzee mzima.
Wa iyyakum ya Sheikh.
Vipi Sheikh, habari za familia kwanza? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, khair, alhamdulillah, tunamshukuru Azza wa Jalla.
Mwenyezi Mungu azidishe khair Sheikh wangu.
Na nyinyi pia vile vile Mungu akuzidishieni khair ya kulingania neno lake inshallah.
Allahumma amin. Sisi majalie wa khalisata lillah.
Amina ya Rabbi. Basi tupo hapa inshallah tunakusikia sikia tu.
Inshallah. Sasa ninauliza ria nimefunga na maana tunauliza tunazungumza tu. Ria tumesema ina mafungo mangapi?
Naam. Mimi nimeingia mwisho mwisho hapa Sheikh. Nina mafungo tumeingia mwisho mwisho hapa Sheikh Karorero.
Haya.
Inshallah. Khair khair inshallah. Tupo tunakufuata tu.
Inshallah. Ewa Majarabu yupo?
Assalamu alaykum.
Mangagari Majarabu yupo?
Unauliza Majarabu?
Yupo?
Hayupo leo.
Mbona imamu mkuu anapotea potea sana hivyo?
Wanza ye ni muadhini, wamsha adhini amshaondoka.
Inshallah. Basi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu wao wenye kusikia na kusikia maneno yake na kupata ile kuwa mema.
Amin. Amina ya Rabbi.
Kuwezeshe imani yetu na ikhlas, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa ajalie umri wetu uliokuwa bora mzuri kwenye umri wa mwisho, na vitendo vyetu vyema na vitendo vya mwisho, na neno letu liliokuwa lizuri mwa hii dunia leo ya mwisho. La ilaha illa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin. Shukran.
Afwan Sheikh.